Niseme kwamba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu ameteua jopo ya kamati ambayo itatekeleza katiba, na tumeona ni wale haswa ambao walikuwa wamezunguka katika taifa letu wakichukua maoni. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kwa wao kushikanisha mambo ya BBI vile maneno ilikuwa na kutekeleza. Na tuseme kwamba wakati ripoti hiyo ya BBI ilizinduliwa kule Bomas, rais mwenyewe aliwaomba Wakenya kwamba waisome, waipitie, waangazie na wawe na mjadala ambayo itawafanya waifahamu kabisa. Kwa hivyo sasa, kwa sababu majina yamechapishwa katika gazeti rasmi ya serikali, tungeomba sasa nakala hizo zitolewe, the copies, ili Wakenya wapate nafasi ya kuzisoma na pia kujadili. Na mimi ningeomba iwe ni mjadala wa kila mtu, iwe ni mjadala kule mjini, ile ni mjadala kanisani, iwe ni mjadala katika sehemu zozote za umma. Kama watu wanataka kukutana ili wajadili mambo hii ya BBI, maana yake ni mambo yanayohusu kila Mkenya, tuwe na mjadala huo. Na mkumbuke kwamba in 2010 kabla hatujaweka katiba mpya, hatukuwa na mjadala kama huu. Maanake kama tungekuwa na mjadala kama huu, yani mambo gani ambayo tunataka kuwa nayo ndani ya katiba, labda hatungekuwa na pengo ambazo tuliona ziko katika katiba ambayo tuliidhinisha mwaka wa 2010. Na kusiwe na mtu ambaye ako na wasiwasi kwamba wakati watu wanapokutana wakijadili mambo ya BBI ama yale ambayo wako ndani ya BBI, kuwe na chuki ati kwamba labda hawa watu wanafanya mambo ya siasa ama wanataka kutengeneza mlengo mmoja ama mlengo mwingine. Iwe ni majadiliano. Manake wakati watu wanasemezana, hata Biblia inasemezana, inasema watu wasemezane, watu waongee. Niliona kule Kisii watu wa eneo hilo walikuwa na kikao na wakajadili mambo haya. Tunasikia weekend hii kutakuwa na ile kule Western pia kutakuwa na mjadala kama huo. Hata sisi watu wa Central tunagojea, watu wa mlima tunagojea wakati ambao tutakuwa na mjadala pia kama huo, ili mambo haya isiwe ni ya watu fulani peke yake, iwe ni ya Mkenya ama ni ya Wakenya wote. Lakini mambo ya mtu binafsi au ya ofisa wa serikali ama mtu binafsi kuikashifu ripoti hii, kukashifu mikutano ambayo inaendelea katika sehemu zote za nchi, mimi naona ni si vizuri, manake tunataka mambo haya yajadiliwe na Wakenya, na yatajadiliwa tu wakati tutakuwa na hiyo debate. This issue of BBI will only be demystified when we have these town hall meetings. And I want to say that what happened in Kisii last weekend, of course, it's a trendsetter. It is what we are supposed to do the entire country, so that we have an open debate in public, so that we involve everybody. We want to carry everybody on board. I hear that there will also be another meeting for those people in Western for a similar thing. And we want to ask everybody to come on board, because this is not for a particular political formation. It's for everyone. For us in the mountain, we are waiting for it like yesterday. We want also to have a discussion also in the mountain, so that we also look at the issues that have been addressed in that report. We see whether the issues are beneficial to us or not, and also bringing the country together. So when I see some leaders and other people castigating that kind of a meeting, it portrays a little bit of deceit, because we are saying that we want to have a conversation, a national conversation about this BBI. That national conversation can only be done through those kind of forums. And the president has made it very, very clear. He wants to bring the country together. And you can only be together If you discuss amongst yourself. The Bible is also very, very clear that come and reason together. So this is the opportunity for us to come and reason together. So to me, in Mount Kenya, we are waiting for it. As soon as it comes, definitely we'll be happy. We also asking the team, because the team now has been gazetted, and we want to thank the president for gazetting that team, that now they want to hit, they must hit the road. We need those copies. In my constituency, I don't have the copies. And we want to create that discussion. By the time we are going on the ground, we want Wanjiku herself to say that in this BBI, these are the kind of things I would want addressed. So instead of us engaging in grandstanding, this is an opportunity that we have been given for us to have a national conversation about our country. So for me, we are waiting for that report. We are waiting for that meeting that is also going to happen in Mount Kenya. And we also ask that each and every region to organize themselves to have that kind of a conversation. So, hayo mengi machache. Yes.
Just a quick one.
Iko sawa ama namna gani?
Iko sawa hiyo. So the same.
Sit as a member of parliament, we have not even enacted a referendum law, which of course will guide any referendum in the country. So, but a referendum law or any law can be fast-tracked in parliament. If you have consensus in parliament, it can be done within 1 month. The public engagement can also be done within 1 month. I know for sure that it is possible for us to hold a referendum before the end of the mandate of this team. And we want to isolate the issues that can be dealt with in parliament. Then, of course, they just be done in parliament. The issues that will be dealt with, because they touch on specific parts of the constitution which requires a referendum, then it is possible to do that. But I believe that from where I sit, I believe that by the time we go to the referendum, it will be more of a consensus. And the better. It should not be more of a contest. It should be more of a consensus that this is what we have agreed, and it can only be gotten through these kind of engagements that are happening in the counties. So to me, it's possible. And for us as members of parliament, we are ready and willing to do that referendum law and even fast track it such that by February or by March, we will definitely have a referendum law.
There are calls to have William Ruto, if he is not comfortable within the presidency as is right, focus on his campaigns. Would you advise such?
There are provisions in the constitution as to how you are sent to a particular position and how you exit that particular position, and it's very clearly set out in the constitution. And it is upon a particular individual holding that position to make a decision. Like for example, my case, if I'm a member of parliament, if I don't want to be a member of parliament, of course there are various ways of exiting that office, so I will leave it at that.